Katiba ni mkusanyiko wa misingi, tunu na uzoefu ambao hukusanywa kuwa msingi wa kisheria wa nchi na hutoa mwongozo wa namna wananchi watakavyojiendesha. Moja ya katiba iliyoandikwa zamani na ambayo inaendelea kutumika ni Katiba ya Marekani ambayo iliandikwa mwaka 1789. Tokea kipindi hicho katiba zaidi ya 800 zimeandikwa na mataifa mbalimbali. Hii ni kutokana na kwamba mataifa hubadili katiba mara kwa mara, na watafiti wamegundua kuwa kwa wastani katiba ya nchi hukaa kwa miaka 19 tu kabla ya kubadilishwa, na 10% ya katiba za nchi hazikai hata mwaka kama ilivyokuwa kwa katiba ya Ufaransa iliyoandikwa mwaka 1791. Ndiyo maana katiba nzuri na imara ni muhimu ili iweze kudumu kwa vizazi vijavyo. Katiba ni sheria mama inayopanga mahusiano ya wananchi wanaoishi ndani ya nchi na mahusiano ya watu na serikali yao. Katiba ya Tanzania hufuata mfumo wa demokrasia ya uwakilishi ambapo kupitia uchaguzi wawakilishi mbalimbali huchaguliwa na wananchi na hupewa mamlaka ya kuendesha serikali kwa niaba ya serikali. Hivyo mahusiano ya wananchi na serikali ni kitu muhimu ili kuhakikisha kuwa wananchi wanaendelea kuwa wenye mamlaka na sio watumwa wa wachache watakaopewa madaraka. Katiba bora itasaidia: mosi, kujenga ushirikiano na kuaminiana miongoni mwa wananchi. Pili, itatoa mwongozo namna serikali itaundwa na nani atakuwa na mamlaka gani kufanya maamuzi. Tatu, itaweka mipaka ya nguvu ya serikali na kutoa mwongozo kuhusu haki za wananchi. Na nne, itaeleza matarajio ya wananchi katika jitihada ya kujenga jamii bora na kuleta maendeleo kwa wote. Kuwa na katiba siyo hoja, muhimu ni kuwa na katiba bora. Kwani si nchi zote zenye katiba ni za kidemokrasia na haki, bali nchi zote zenye demokrasia na haki huwa na katiba.